حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الدرس 36: دعوة القبائل إلى الدين. ظل الرسول صلى الله عليه وسلم 10 سنوات يدعو قريشا إلى الدين باللين والرفق، فلما رأى شدة عنادهم وتعسبهم عليه ومنعهم نشر الدين خرج في السنة الحادية عشرة من النبوة إلى القبائل في أسواقهم، وصار يدعوهم إلى الدين، فكان منهم من يرد ردا قبيحا ومنهم من يرد ردا حسنا، وكان من أقبحهم ردا بنو حنيفة جماعة مسيلمة الكذاب. Darasa ya 36 katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inahusiana na da'wa yake kwa makabila au kwa makabaila. Kabla ya kuendelea na sehemu hii, katika darasa iliyopita wakati tukizungumzia habari za Mi'raj, Isra, al-Isra wal Mi'raj, tulizungumzia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alifika mpaka al-Mustawa, na kwa mujibu alifika mpaka katika Sidratul Muntaha kwa mujibu wa riwaya iliyopokewa na al-Imam Muslim. Sababu lafdhi iliyotajwa hapa, riwaya hii ni muttafaqun alayhi, lakini siyaq na lafdhi la Imam Muslim inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipofika katika Sidratul Muntaha pale asema fafaradha alayya wa ala ummati 50 sala au 50 salah fi kulli yawmin wa layla, kisha sema fanazaltu ila Musa. Kwa riwaya hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishia Sidratul Muntaha, kwa sababu anasema ikafaradhishwa juu yangu na juu ya umati wangu swala 50 kwa usiku na mchana, kila siku na usiku, kisha nikateremka kwa Musa. Lakini pia niligusia swala la kupandishwa al-Mustawa. Iko riwaya imethibiti, ikaeleweka kwamba hapa ilikuwa ndio mwisho wa safari yake, lakini riwaya hii inaonyesha hivyo. Lakini kuna riwaya nyingine ambayo iko katika Sahih al-Bukhari, nadhani ni riwaya au ni hadithi nambari 3925 kama sijasahau, nambari 3925 katika Sahih al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza thumma urija bi ila al-mustawa au thumma naam urija bi ila al-mustawa, kisha nikapandishwa katika Sehemu inaitwa Almustawa, ikawa sema asma'u sarifa alaqlam, ikawa nasikia kule kugonga kwa kalamu, kalamu inaandika. Hapo akamsemesha yeye Mola wake tabaraka wa taala. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha. Hapo katika sehemu ya Almustawa Allah tabaraka wa taala akamkurubisha mja wake, akamsemesha, akamteremshia wahi hapo katika sehemu ya Almustawa. Ama yale mengine ni ya khuzabalat iliyotaja kwamba alimuona yule mtu ambaye mwisho akagundua kuwa ni Jailani. Tayib, tunaendelea darasa ya 36. Dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makabila, qabail, yani kwa makabila mbalimbali, baada ya kushindwa na Makuraishi, yani baada ya kuwa ameona Makuraishi hawaitikii wito, akaanza kufanya ardhi na kudhihirisha dawa kwa makabila mengine. Kwa hiyo da'watul qabail ila din, kulingania makabila kwenye dini. Wengine weka vichwa vya habari sema katika Nurul Yaqin yenyewe kuja al-ardu ala al-qabail, kudhihirisha ile dawa kwa makabila. Wengine wanasema at-tawafu ala al-qabail talaban lin-nusra, kuzunguka kwenda kwenye makabila kwa ajili ya kutafuta nusra. Nasema hapa dhalla ar-rasul sallallahu alayhi wasallam asharata, sawa hiyo unataa asharata alafu sanawati, si sawa? Kwa nini? Sababu ya maadud, maadud ni muannath, sio? Kwa 10 sanawat, miaka 10 alikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10, yad'u Quraishan ila din, anawalingania Makuraish kwenye dini, anawalingania Makuraish kwenye dini bidini warifqi, kwa upole, kwa ulaini na upole, anawalingania kwa utaratibu tu. Falamma raa shiddata inadihim, alipoona ukali au ususuavu wa inadi yao, ikawa wanainda, wa taasubahum alayhi, na alipoona taasubi yao juu yake, wa man'ahum nashra ad-din, na kuzuia kwao kuenea dini. Kharaja fi sanati al-hadiyata ashara min an-nubuwa ila al-qaba'il, akatoka katika mwaka wa 11 kwenda kwenye mwaka 11 tangu kupewa utume kwenda kwenye makabila, fi aswaqihim, kwenye masoko yao, kenda kwenye masoko yao. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha fursa yoyote ya mkusanyiko na fursa ya kulingania isipokuwa aliitumia fursa hiyo, hasa hasa katika misimu ya haji, wakati makabila yanapokuja Makka. Anasema Rabia ibn Abbad ad-Duali, na yeye ni mtu alikuwa akishuhudia tukio hilo, asema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maelezo ya anakuja, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhil majaz, Nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ya Dhil Majaz, ni suku. Waarabu walikuwa na masoko yao makubwa kabisa, moja inaitwa Dhil Majaz, suku Dhil Majaz, na kuna suku Ukadh. Yote haya ni masoko makubwa ya Waarabu ya katika sehemu za Arafa huko. Kwa anasema nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu za Dhil Majaz, yatba'u an-nasa fi manazilihim, anawafuata watu katika makazi yao, yad'uuhum ila Allahi azza wa jalla, anawalingania kwa Allah azza wa jalla. Kisha anasema Rabi'a bin Abbad ad-Du'ali anasema wa waraahu rajulun ahwal, na nyuma yake kuna mtu mwenye makengeza, kuna mtu yuko nyuma na makengeza. Yaqulu ayuha nnas, anawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Yule mtu yuko nyuma nyuma na makengeza yake anasema la yaghurrannakum hadha min dinikum wa dini abaikum, lisije likawaghuri hili jambo hili, asiwaghuri huyu, sije akakudanganyeni huyu ukaacha dini yenu na dini za baba zenu. Qultu wa man huwa? Qultu man huwa? Nikasema nani huyu? Qalu hadha Abu Lahab, sema huyu ni Abu Lahab. Abu Lahab yuko na makengeza. Sema hadha Abu Lahab, sema huyu ni Abu Lahab. Hadithi katika Musnad Imam Ahmad rahmatullahi alayhi. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienda katika makazi ya watu huko sokoni, katika soko la Dhul Majaz, anawalingania qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Abu Lahab anapita sema la yaghurrannakum hadha an dinikum wa dini abaikum, anawaambia maneno haya. Sasa anasema wa waraahu rajulun ahwal, nyuma yake kuna mtu ahwal anasema maneno haya. Kauliza huyu nani? Kaambiwa hadha Abu Lahab, tabbat yada abi Lahab wa tabba. Kadhalika watu walikuwa wakisongamana wakienda katika mkusanyiko wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia maneno lakini wananyamaza kimya, hawasemi kitu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakariri da'wa yake. Na mara nyingine Abu Lahab anasema kwa kupiga makelele kabisa, anasema innahu sabi kadhib, huyu ni mtu aliacha dini za wazee, huyu muongo. Anamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema yuridu litatruku alihatakum, wanachokitaka huyu muache waungu wenu waabudiwa wenu, watatruku Lata wal Uzza, anataka tumwache Lata na Uzza. Katika maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyasema, alikuwa akiomba nusra, anasema hal minkum hal min rajulin yahmiluni ila qaumi, je, hakuna mtu yoyote atakayenichukua mimi kwa jamaa zake? Fa inna quraishan qad mana'uni, Makuraishi wamenizuia mimi an uballigha kalama rabbi azza wa jal, kuyafikisha maneno ya Mola wangu azza wa jal. Inasemekana akaja mtu mmoja min Hamdan, Mtume akamuuliza wewe ni kutoka wapi? Akasema mimi min Hamdan. Akamwambia jamaa zako wana uwezo kunihami mimi? Akasema naam, jamaa zangu wana uwezo wa kukuhami wewe. Kisha jamaa yule akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha niende kwao nikawaambie jambo hili, kisha mwaka ujao mimi nitarudi. Huyo mtu alikuwa akikia pande za Madina, aliyechelea kwamba anaweza kuchukua ahadi pale, alafu jamaa zake wakafanya khiana wakamwangusha katika hilo. Kwa hiyo akasema acha mimi niende, mwakani tukija tena hapa nitakupa habari kamili za jamaa zangu. Mwaka mwezi wa Rajab ukaja wafdu wa Ansar. Kadhalika kulikuwa na itisalati nyingi baina yake yeye na makabila mengine, na hasa Ansar katika suala hili. Lakini tumalizia hapa na kipengele, anasema kuna katika wao fakana minhum man yaruddu raddan qabiha, walikuwepo katika wao wenye kujibu majibu maovu mabaya. Wa minhum man yaruddu raddan hasana, na wapo katika wao wenye kujibu majibu mazuri.
Wa kana min aqbahihim radda, na alikuwa katika watu waovu zaidi katika majibu. Banu Hanifata, ni watu wa kabila la Banu Hanifa. Jamaatu Musailimata al-Kadhab, jamaa wa Musailimatu al-Kadhab. الدرس السابع والثلاثون بدء إسلام الأنصار، درس 37 kuanza kusilimu Ansar. في السنة 11 قدم مكة 6 نفر من عرب يثرب للحج. Katika mwaka wa 11 walifika Makka watu 6 miongoni mwa Waarabu wa Yathrib, yani Waarabu wa Madina, kwa ajili ya haji. Wakafika Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji. Fadaahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akawalingania wao Mtume sallallahu alayhi wasallam ila al-islam, kwenye Uislamu, wa ila muawanatihi fi tablighi risalati rabbih, na kwenye kumsaidia yeye katika kuifikisha risala ya Mola wake. Wa ila muawanatihi, na kwenye kumsaidia yeye fi tablighi risalati rabbih, katika kufikisha risala ya Mola wake. Faamanu bihi wasaddaquhu, wakamwamini yeye na wakamsadikisha. Waqalu, na wakasema, waqalu fima bainahum, wakasema, wakawa wanaambizana, wakasema kati yao, yani wakaambizana baina yao, wallahi innahu an-nabiyyu alladhi ta'iduna bihi al-yahudu, kwa hakika yeye ni yule mtume ambaye wanatuahidi sisi Mayahudi. Yeye hakika yeye ni mtume ambaye wanatuahidi sisi kwaye, kwa mtume huyu Mayahudi. Fala yasbiquna ilayhi, kwa hiyo wasitutangulie sisi kwa mtume huyo. Wanasema huyu ndio yule nabii ambaye tunasikia Mayahudi wanamzungumza, huyo ndio huyu huyu. Sasa tuahidi Mayahudi wasije wakatutangulia. Fala yasbiquna ilayhi, wasitutangulie kwake yeye. Walamma raja'u ila biladihim, waliporudi kwenye miji yao, dhakaru liqaumihim dhikra ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, wakataja wakawaambia jamaa zao utaji wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakaanza kumwelezea mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna nabii, kuna mtume. Wadaauhum ila alislami, na wakawalingania jamaa zao kwenye Uislamu. Fantashara dhikruhu sallallahu alayhi wasallam, ukaenea utaji wake sallallahu alayhi wasallam fil muduni, katika miji. Wa hadha badu islami arabi Yathriba, na huu ndio mwanzo wa kusilimu wa Arabu wa Yathrib. Na huu ndio mwanzo wa hadha huwa badu islami arabi Yathriba, na huu ndio mwanzo wa kusilimu wa Arabu wa Yathrib, yani Waarabu wa Madina, ndio mwanzo wa kusilimu kwao. Kwa katika mwaka wa 11 mina nubuwa walifika watu 6 katika Waarabu wa Madina, na wote walikuwa ni katika kabila la Khazraj. Alikuwepo mmoja katika hao akiitwa As'ad bin Zurara. As'ad ibn Zurara yeye ni katika Khazraj, na Auf ibn al-Harith min Bani Najjar, pia ni Khazraj yeye katika Bani Najjar. Wa Rafi' bin Malik min Bani Zuraiq. Auf ibn Harith min Bani Najjar na Rafi' bin Malik min Bani Zuraiq. Watatu. Wanne ni Qutba bin Amir min Bani Salima, min Bani Salima. Qutba ibn Amir ambaye anatokana na kabila la Bani Salima au ukoo wa Bani Salima, na Uqba ibn Amir, na Uqba ibn Amir min Bani Haram, kana min Bani katika Bani Haram, wa Jabir bin Abdullah min Bani Ubaid bin Adi, kutokana na kabila la Bani Ubaid ibn Adi. Hawa ni watu sita walikuja Madina, walikuja Makka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalingania kwenye Uislamu na kwenye kumsaidia yeye katika kufikisha risala ya Mola wake. Ikawa huu ndio mwanzo sasa wa kufika risala yake katika mji wa Madina. Mwaka uliofuatia wakaja Ansar 12. Tunasema fi sanati thaniya ashara qadimatna ashara rajula, katika mwaka wa 12 wakafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu 12 min arabi al-Madina, miongoni mwa Waarabu wa Madina. Hii ni darsi ya 38. Akaweka habari bai'atul aqabati al-ula, mkataba ule au kiapo cha utiifu kwenye aqaba ya mwanzo, kwenye kile kikuta cha mwanzo, kikuta kikubwa kile, bai'a inda al-aqaba pale. Anasema walifika watu 12 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikiwa watu 10 ni katika kabila la Aus na watu wawili katika kabila la Khazraj, au bilaks, kwa maana kwamba asharatun min al-Khazraji wa ithnani min al-Aus. Sababu tuliona kwamba mara ya kwanza aliyofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kabila gani? Katika Khazraj. Kwa hiyo mara ya pili walipokuja hapa, alifanya taaliq kwenye vitabu hivi, inaonekana anafanya makosa, wallahu a'lam. Yeye anaashiria kwamba watu 10 katika Aus na watu wawili katika Khazraj. Wasawabu huwa asharatu min al-Khazraj wa ithnani min al-Aus, watu 10 kutoka kwenye Khazraj na watu wawili kutokana na kabila la Aus. Hii inafahamisha nashati waliokuwa nao Khazraj ambao walishaslimu mwaka uliopita, walislimu mwaka uliopita. Kwa hiyo wakaanza kueneza, kuipitisha da'wa baina yao wenyewe, kadhalika wakaweza kuwavuta watu katika kabila la Aus, na huo ndio ukawa mwanzo wa maelewano baina ya makabila haya mawili. Na mtu ambaye anaweza kutoa maalumati ya uhakika kabisa ya kueleweka katika kuelezea tukio hili ni sahaba Ubada ibn Samit al-Khazraji, sahaba Ubada ibn Samit al-Khazraji ambaye yeye alishiriki katika bai'a, na imekuja riwaya yake katika Sahihaini, pia imekuja riwaya yake katika Sira ibn Ishaq, lakini iliyoko katika Sira ibn Ishaq iko wazi zaidi, imefafanua zaidi. Anasema Ubada bin Samit, kuntu fi man hadara al-aqabata al-ula, mimi nilikuwa ni katika wale waliohudhuria katika ile aqaba ya mwanzo. Wa kunna 12 rajula, na tulikuwa watu 12. Fabayana Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam bai'ata an-nisa, tukambai'i Mtume sallallahu alayhi wasallam bai'a ya kike, bai'a ya wanawake. Bai'a ya wanawake ni ipi? Imetajwa kwenye Qur'ani, sio? Nani anajua? Nani anajua bai'atu nisa? Mbona unashika vidole unafanya hivi? Sasa mimi nitaonaje? Nyosha mkono nione. Tayib. Aha. Tuanze hapo na.
يا أيها النبي إذا جاءك
Katika sura gani?
الممتحنة.
Mumtahina. Yasemaje? Ya ayuha nabiyyu
إذا جاءك
Idha jaaka almu'minat, aya hiyo ndio imeleta bai'atu nisa. Kwa hiyo anasema Ubada ibn Samit, zingatia jambo hili, katika al-Aqaba al-ula walikuwepo masahaba 12 katika Ansari wa Madina, 10 kutoka Khazraj na wawili kutoka katika kabila la Aus. Anayesimulia tukio hili kwa uzuri kabisa ni Ubada ibn Samit ambaye yeye ni katika Al-Khazraj. Anasema mimi nilikuwepo katika wale waliokwenda kutoa bai'a katika Al-Aqaba al-ula, tulikuwa watu 12. Kwa hiyo tukampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, bai'atu nisa summiya au summiyat bai'ata an-nisa li'annaha ma kana fiha qital au laysa bai'ata qital al-qital, kwa maana kwamba hakuna mambo ya kupigana isipokuwa kuna mambo yameshurutishwa tu ambayo ni haya. Wadhālika qabla an yuftarada alharb alaina alharb, na bai'a hiyo ni kabla hatujafaradhishiwa vita, ambayo anasema ala alla nushrika billahi shay'a, kwamba tusimshirikishe Allah tabaraka wa taala na kitu chochote, wala nasriqa, wala tusiibe, wala naznia, wala tusizini, wala naqtula auladana, wala tusiue watoto wetu, wala na'tiya bibuhtanin naftarih, wala tusilete uzushi wowote tutakaouzua, min baini aidina wa arjulina, kwa mikono yetu, miguu yetu na mikono yetu, wala naasiyahu fi ma'rufin, wala tusimuasi katika wema. Fa in wafaitum falakumul janna, mkitimiza hayo mtastahiki pepo. Wa in ghashaytum min dhalika shay'a, na mkifanya ghishi katika hayo kitu chochote, fa amrukum ila Allahi azza wa jal, basi jambo lenu litakuwa kwa Allah azza wa jal. In shaa ghafar wa in shaa adhab, akitaka Allah atasamehe, akitaka ataadhibu. Haya yanapatikana katika sira Ibn Hisham katika juzu ya pili ukurasa wa 41 kwa isnadi iliyo sahihi, sahihi lighairi, katika hadithi ya Ubada bin Samit, na ipo katika Sahihu al-Bukhari ambayo siyaki yake inakaribiana na siyaki ya Ibn Hisham katika Ibn Ishaq katika sira, na kadhalika katika Sahihi Muslim imepokewa riwaya hii. Kwa hiyo Ubada bin Samit radhiallahu ta'ala anhu anaelezea sura kamili ya Al-Aqaba al-Ula. Imeitwa bai'atu an-nisa li'annahum bay'u ala wifqi bai'ati an-nisa'i allati nazalat biha al-aya ya ayyuha an-nabiyyu idha ja'aka al-mu'minatu yubayi'nak. Hii ilikuja baada ya sulh al-Hudaybiyah, sio? Kwa sababu haikutajwa katika bai'atul Aqaba masala ya vita. Tayib, baada ya bai'atul Aqaba al-ula na Ansar waliporudi tena zao Madina, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akampeleka mwalimu, alipeleka walimu wawili, Mus'ab ibn Umair al-Abdari na Ibn Ummi Maktum. Al-Hafidh anasema katika riwaya imekuja anaitwa Amr ibn Ummi Maktum, lakini anasema wayuqalu Abdullah, au imekuja Abdullah ibn Ummi Maktum, kusema wayuqalu Amr, pia huitwa Amr, lakini maarufu kwa jina la Ibn Ummi Maktum. Kwa hiyo hapa anasema ala fajtama'u birrasul, namba mbili tena, fajtama'u birrasuli sallallahu alayhi wasallam, wakakusanyika na Mtume sallallahu alayhi wasallam inda al-aqabati al-ula, kwenye kikuta cha kwanza, wabayau ala al-islam, na wakatoa bai'a juu ya Uislamu, bishurutin, kwa sharti hizi zifuatazo: ala alla yushriku billahi shay'a, wasimshirikishe Allah na kitu chochote, wala yasriqu, wala wasiibe, Wala yaznu, wala wasizini, wala yaqtulu auladahum, wala wasiwaue watoto wao, wala ya'tu bibuhtani yaftarunahu baina aydihim wa arjulihim, wala wasizushe, wasilete uzushi watakaouzua kwa mikono yao, baina ya mikono yao na miguu yao. Wala ya'su fi ma'rufin, wala wasiasi katika jambo jema. Fa in awfau falahumul janna, wakitekeleza watapata wao pepo. Fa in awfu au awfau, amri ni awfu, sio? Ya ayuha alladhina amanu awfu bil uqud, timizeni ahadi, mikataba. Kwa hiyo fa in awfau falahumul janna, wakitimiza hiyo watapata wao pepo. Wa in asabu min dhalika shay'an, wakipata kitu, wakifanya chochote katika hayo yaliyotajwa, fa amruhum ila Allah, jambo lao litakuwa kwa Allah. Inshaa ghafar wa inshaa adhab, akitaka Allah atasamehe na akitaka taadhibu. Walamma raja'u ila biladihim, waliporudi katika miji yao, arsala ma'ahum ar-rasul sallallahu alayhi wasallam man yuallimuhum al-islam, alipeleka kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayewafunza wao Uislamu, wayufaqihahum fi ddin au yufaqihuhum fi ddin, man yuallimuhum al-islam wa yufaqihuhum fi ddin, atakayewafunza wao Uislamu na kuwapa fiqhi na kuwafahamisha wao katika dini. Fantashara alislamu bisababihim, ukaenea Uislamu kwa sababu yao. Hatta lam yabqa baytun min buyuti almadina, mpaka ikawa haikubakia nyumba yoyote miongoni mwa nyumba za Madina, illa wa fihi dhikru lislam, isipokuwa mna ndani yake utajo wa Uislamu. Ikawa sasa Uislamu unatajwa, na hii ni katika njia nzuri miongoni mwa njia za da'wa, kuwepo mwalimu anayestahiki kuwasomesha watu, mwenye maarifa. Kwa Mus'ab bin Umair radhiallahu ta'ala anhu na Abdullah au Ibn Ummi Maktum walikwenda katika mji radhiallahu anhu au radhiallahu anhuma walipelekwa katika mji wa Madina kama waalimu, muallimaini. Arsalahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam muallimaini, aliwapeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina hali ya kuwa ni waalimu wawili, wakawa wanawafundisha watu Uislamu, na kwa sababu hiyo watu wakapata hidaya, wakaongoka, wakawa wanaingia katika Uislamu. Kwa hiyo alipotumwa kwa kazi hiyo, faqama bimuhimmatihi khaira qiyam wantashara ala yadayhi alislam, akatekeleza ile wajibu wake, kutekeleza vizuri kabisa, na Uislamu ukaenea kupitia yeye. Waraja ila Makkata qabla bai'ati al-aqabati athaniya. Tayib, الدرس التاسع والثلاثون العقبة الثانية، عقبة ya pili sasa. Fi sanati الثالثة عشرة من النبوة، katika mwaka wa 13 kutoka kupewa utume, wafada ala rasuli sallallahu alayhi wasallama, walifika ugeni kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam 73 rajula, watu 73, wa mraatani, na wanawake wawili, wanaume 73 na 73 na wanawake wawili, min almadina, kutokea Madina. 62 min alkhazraj, watu 62 walikuwa katika kabila la Khazraj. Wa ahada ashara min al-Aus, wa ahada ashara au tuseme ahadu, tuseme wa ahada ashara, na 11 katika Aus. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabayau rasula inda al-aqabati athaniya, wakatoa bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikuta cha pili, ala an ya'budu Allah, juu ya kwamba wamwabudu Allah, wala yushriku bihi shay'a, na wala wasimshirikishe na yeye kitu chochote.
Wa an yamna'u ar-rasula idha hajara ilayhim, na wamuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapohamia kwao. Faqala lahum la thumma akhraju 12 naqiban minhum, kisha wakawatoa viranja 12 katika wao. Naqib ni arif, al-arif ni mtu kiranja, maelewa maana yake. Sio kiranja, unamjua Kiswahili chaeleweka? Kwa wale wapita maskuli unafahamu kwenye Kiswahili, lakini kwa hiyo arif, naqib, wakatoa nuqaba wale 12 naqiba, ikawa kila kikundi kina kiongozi wao. Faqala lahum ar-rasul, akawaambia wao Mtume sallallahu alayhi wasallam, antum wukalau ala qaumikum bima fihim, nyinyi ndio mawakili, ndio wawakilishi kwa jamaa zenu kwa yale walionayo. Kufalaun kakafalati alhawarijin, na ni wadhamini kama walivyodhamini hawarijin li Isa ibn Maryam, walivyomdhamini Isa mwana wa Maryam. Wa ana kafilun ala qaumi, na mimi ni mdhamini kwa jamaa zangu. Farajau ila almadina, wakarejea Madina. Fantashara alislamu fiha akthara min almarrati alula, ukaenea Uislamu huko Madina zaidi ya ulivyoenea Uislamu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Aqaba ya kwanza Uislamu ulienea kwa kiasi fulani, lakini mara ya pili ilikuwa zaidi. Wanaeleza wanawachuoni wa sira kwamba wakati Ibn Ummi Maktum na Mus'ab bin Umair al-Abdari radhiyallahu anhuma wako Madina, wanawasomesha watu Qur'an. Mus'ab alifikia nyumbani kwa Abu Umama As'ad bin Zurara, na akawa anawalingania makabila ya Aus na Khazraj kwenye Uislamu. Wakati yuko nyumbani kwa As'ad bin Zurara kwenye bustani hivi amekaa, mara Saad bin Muadh ambaye ni rais wa kabila la Aus, Saad bin Muadh akamwambia Usaid bin Hudayr ambaye ni ibn ammi wa Saad bin Muadh, wao ni ibn ammi, ibn ammi. Usaid bin Hudayr na Saad bin Muadh wao ni ndugu, mtoto wa baba mkubwa kwa baba mdogo. Akamwambia huyu ndugu yake, ala taqumu, kwa nini usisimame au kwa nini usiende ila hadhaini rajulaini, kwa watu hawa watu wawili, alladhaini ataya, ambao wamekuja yusafihani dhuafaana, wanawatia upumbavu madhaifu wetu, wanakuja tia maneno ya upumbavu kwa hawa watu madhaifu, litazjurana au litazjurahuma, ili wakemee. Kwa nini usiende kwao? Faqama lahuma Usaid, Usaid bin Hudhairi akasimama akenda kwa Mus'ab bin Umair al-Abdari na Ibn Ummi Maktum, Ibn Ummi Maktum. Falamma raahu As'ad, As'ad bin Zurara alipomuona Usaid bin Hudhairi amekuja, wajuana watu wa Madina. Sasa wamekaa wao wako na Mus'ab bin Umair, mara anakuja Usaid bin Hudhair nyumbani kwa As'ad bin Zurara. As'ad bin Zurara alipomuona Usaid bin Hudhairi anakuja, alafu anasema qala, akasema li Mus'ab, kumwambia Mus'ab yule As'ad bin Zurara amwambia Mus'ab bin Mus'ab ibn Umair al-Abdari, amwambia hadha sayyidu qaumi, huyu ni mwana anakuja huyu ni bwana kwa jamaa zake, ni mkubwa huyu kwa jamaa zake. Waqad jaak fasduqillaha fihi, amekujia mwenyewe hapa sasa, mwambie ukweli kuhusu Allah kwake yeye, mwambie maneno ya kweli.
Huyu bwana unayemuona anaingia hapa anamwishiria nani? Usaid bin Hudhair. Huyu ni sayyidu qaumi, kwa hiyo fasduqillaha fihi. Kweli alipokuja pale akasimama akawaambia, ma jaa bikuma tusaffihani dhuafaana, kitu gani kimewaleta hapa mpaka mkawa mnawatia kwenye upumbavu madhaifu wetu? Amwambia i'tazila, basi nyinyi jitengeni, in kana lakuma bi anfusikuma haja, ikiwa nyinyi wenyewe mnahitajia hilo, ni pembeni, mjitenge na mambo yenu. Kwa nini mnawafuata watu wapumbavu wapumbavu, wajinga wajinga katika sisi, mnawaharibu? Kwa maana yake mnaingiza sumu zenu kwa watu wetu. Kwa nini mambo yenu msifanye nyinyi wenyewe tu kama mnahitajia? Faqala Mus'ab, awatajlis fatasma, hivi utakaa ili usikilize? Fa in radita amran qabiltahu wa in karihtahu kafafna anka ma takrah. Ambia, kwa nini usikae ukasikiliza? Ukiridhia kana jambo utalikubali, hukuridhika nalo ukalichukia, basi utajizuia na wewe, utakuletea jambo ambalo utakuwa unalichukia. Faqaraa alayhi Mus'ab alquran, ni bwana akaridhika, akakaa pale. Mus'ab akaanza kumsomea Qur'an. Fastahsana dina alislam, pale pale dini ya Uislamu akaiona nzuri, maneno ya sawa sawa, kwa sababu ni Waarabu fasaha kabisa, wanafahamu kile kinachoambiwa, kio katika lugha hiyo, katika zaidi ya mustawa wao, na imejengwa imewekwa katika msingi, katika yani majengo yake au maneno yake yamekaa katika utungo mzuri kabisa, yakamwingia yale maneno kwenye masikio yake mpaka ndani ya moyo, akawa ni maneno mazuri sana haya. Wahadahu Allahu, Allah akamuongoza lahu, fatashahada warajaa ila asla Saad, akatoa shahada pale, akarudi kwa rafiki yake, kwa ibn ammi yake ambaye ni Saad bin Muadh. Yeye ametumwa, nenda akawakanye wale. Sasa huyu aliyetumwa alikuwakanya kashaslimu, anarudi sasa kwa yule aliyemtuma. Fasalahu amma faal, kamuuliza ehe, umefanya nini huko? Faqala wallahi ma raaitu birrajulaini ba'sa, sasa sijaona ubaya wote kwa wale watu wawili. Faghadiba Sa'd, Sa'd bin Muadh akaghadhibika. Waqama lahuma mutaghayyiba, kasimama kwenda kwao kwa ajili, yani hali ya kuwa ni mwenye hasira. Fafa'ala ma'ahu Mus'ab bin Umair kasabiqihi fahadahu Allahu lilislam. Mus'ab bin Umair akamfanyia kama alivyomfanyia yule mtangulizi wake, na alikuja na mkuki yeye, kuja na mkuki wake tayari kashika, akaambiwa subiri kidogo, sikiliza sikiliza Qur'ani. Akakita mkuki wake chini, akakaa akasikiliza Qur'ani, hakuinuka isipokuwa amesilimu. Warajaa lirijali bani Abdil Ashhal, akarudi kwa watu wa Bani al-Ashhal. Wa hum batnun min al-Aus, na wao ni kabila katika mifuko au ni ukoo katika kabila la Aus. Faqala lahum, angalia da'wa hiyo, akawaambia wao sasa, akawaambia ma ta'uddunani fikum, mnanihesabu nini kwenu nyinyi? Nyinyi mnaniangaliaje mimi? Saad bin Muadh anawauliza Aus, kabila la Aus, Bani al-Ashhal, mimi mkinitazama mnanionaje? Mnanihesabu vipi? Qalu sayyiduna wa ibnu sayyidina, yani anta sayyiduna wa ibnu sayyidina, wewe ni bwana wetu, kiongozi wetu, mtoto wa bwana wetu. Qal kalamu rijalikum wa nisaikum alayya haramun hatta tuslimu, maneno ya wanaume wenu na wanawake wenu kwangu mimi ni haramu, sitaki kuzungumza na mtu kuanzia sasa hivi, mtu yoyote asinisemeshe, awe mwanamke au mwanamme, mpaka msilimu. Falam yabqa baytun min buyuti bani Abdil Ashhal illa ajaba, haikubakia nyumba yoyote katika nyumba za Bani al-Ashhal isipokuwa alimuitikia. Waqad intashara al-islam, na ukawa umeenea Uislamu fi duri Yathriba, katika nyumba za Madina, hatta lam yakun bainahum hadithun, illa amru lislam, mpaka ikafikia hakuna mazungumzo isipokuwa ni jambo la Uislamu. Uislamu unazungumzwa Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafika. Allahu akbar. Falyuadhin almuadhin. Hijratu lmuslimina ila almadina, itakuwa darasa la mwisho kwa leo, na darasa la kufuatia insha Allah sira takamilisha aljuzu alawwal insha Allah. Hijratu lmuslimina ila almadina, kuhama Waislamu kwenda Madina. Lamma alimat Quraish bintishari lislami fi lmadina, walipojua Makureishi kuenea Uislamu katika mji wa Madina. Shaddadat aladha ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walitilia mkazo, walizidisha udhia kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio walikazia pale kwenye udhia, udhia wao ukazidi. Faamarahum bilhijrati ila almadina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaamrisha wao kuhama kwenda Madina. Wallihaqi biikhwanihim alansar, na kukutana na kuungana na ndugu zao katika Ansari. Amieni Madina, muungane na ndugu zenu waliokuwa Madina kule ambao ni Ansar. Wallihaqi biikhwanihim alansar, na kukutana na ndugu zao Ansar. Fakharaju min Makkata khufyatan, fakharaju min Makkata khufya, wakatoka Makka hali ya kujificha. Khawfan min an tamna'ahum Quraish min alhijra, kwa kuchelea, kwa kuogopea usije wakawazuia wao Makureishi na kufanya hijra. Kwa hiyo wakawa wanatoka mmoja mmoja, tasallaluna wahidan ba'da wahid, wakawa wanatoka wanapenya mmoja mmoja, wanahama, wanaacha kila kitu chao. Mtu achukua kitu chake tu kama kitu fulani, basi aondoka, nyumba aiacha, kama ana shamba ataliwacha, na biashara zake ataziacha. Maadamu hawa hawataki dini na wanatupiga vita, wacha tuhame, tuache mji wao. Wakatoka watu katika mji wa Makka wakaelekea Madina ili dini yao iendelee kubakia. Kwa hiyo wakatoka wakaenda zao Madina mmoja mmoja. Tayib, maelezo yanayohusiana na bai'a. Bado masahaba waliohudhuria tukio wana mchango mkubwa wa kulisimulia tukio la mkataba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na watu wa Madina. Uislamu ulipoenea Madina, Waislamu wakawa wametulizana kule Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa bado yuko Makka na baadhi ya masahaba, na ikawa wanapata dhiki na udhia. Ulikuja ugeni, walikuja wageni au ulikuja tuite kama tuite tume au kamati, tuite jopo la watu kutoka Madina, wakaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa haji, na hii ilikuwa ni katika bai'a ya Aqaba ya pili. Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma anasimulia, anasema sisi tulipokuwa tuko Madina, fakulna hatta mata, tukasema mpaka lini? Natruku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutradu fi jibali Makka, kutolewa na kufukuzwa katika majabali ya Makka, wa yukhaf. Farahala ilayhi minna 70 rajulan, wakasafiri kwenda kwake katika sisi watu 70. Hatta qadimu alayhi fi lmausim, wakafika kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha haji, msimu wa hija. Anasema fawaadnahum shi'ba al-aqaba fajtama'na alayhi min rajulin wa rajulain hatta tawafaina Faqulna ya rasul Allah nubayi'uk. Anasema Jabir, tukaahidiana naye kukutana katika Shibi, katika njia ya kwenda Aqaba. Tukakusanyika kwake yeye pale watu wawili, mmoja hivyo hivyo, wanakwenda kidogo kidogo. Pia walitoka kwa kuchomoka chomoka. Ina maana kuna wenzao katika Ansar, katika watu wa Madina walikuwa hawajui mpango huu, walikuwa bado hawajasilimu. Toka tukundi kutoka Madina wakaja zao haji kama kawaida yao washirikina, pamoja na Waislamu waliosilimu. Sasa wametoka wamekuja Madina, wamekuja Makka. Walipofika pale ikawa tayari na ahli na Mtume, wakachomoka mmoja mmoja usiku, wakaenda wakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, tukakupe bai'a sisi. Qala tubayi'uni ala as-sam'i wat-ta'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lakini mtanipa bai'a juu ya usikivu, kwamba mtanisikiliza mimi na kunitii, fi nashati wal kasal, yani fi al-manshati wal makrah, katika wakati wa uchangamfu na katika wakati wa uvivu vile vile. Wakati wote nikwambia simama utasimama, kaa utakaa. Wanafaqa fil usri wal yusri, na kutoa katika hali ya uzito na wepesi, yani katika hali ya ukwasi na hali ya ukata. Wa ala al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa an taqulu fillahi la takhafuna fillahi lawmata la'im, na kusema muwe mtasema kwa ajili ya Allah na hamtaogopa lawama za wenye kulaumu. Wa ala an tansuruni, na pia vile vile mninusuru. Idha wafatamnauni idha qadimat alaykum mimma idha qadimtu alaykum mimma tamnauna minhu anfusakum wa azwajakum mimma tamnauna minhu anfusakum wa azwajakum wa abnaakum wa lakumul janna, na mninusuru na mnihami nitakapokuja kwenu kama mnavyovile mnavyowahami mnavyozihami nafsi zenu, wake zenu na watoto wenu, na nyinyi mtapata pepo. Asema tukafanya bai'a, faqumna ilayhi fabayanahu, tukasimama tukampa bai'a. Wa akhadha biyadihi As'ad bin Zurara wa huwa min asgharihim faqala ruwaidan ya ahla Yathrib, akachukua kushika mkono wake. Wa akhadha biyadihi As'ad bin Zurara, akamshika kwa mkono wake As'ad bin Zurara, naye ndiye alikuwa mdogo kuliko wote. Akawa anawaambia taratibuni taratibuni, enyi watu wa Madina. Anasema fa inna lam nadrib akbad al-ibli, kwa sababu sisi hatukuwapiga maini ya ngamia, kwa maana hatukusafiri, illa wa nahnu na'lamu annahu rasulullah, isipokuwa sisi tulikuwa tunajua kwamba yeye ni mtume wa Allah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akachukua bai'a kutoka kwa Ansar katika al-Aqaba athania, kama wanavyoelezea pia vile vile sahaba Ka'b bin Malik al-Ansari mwenye kile kisa maarufu. Walikuwa watu 73 kama wanavyoeleza katika sira, wanawake wakiwa wawili, wanaume 73, wanawake wawili, na maana watu 75 kwa ujumla. Katika wanawake alikuwepo Nusaiba bintu Ka'b na Asma bintu Amri, wakakusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakafanya bai'a pale. Kuna mtu mmoja akiitwa Al-Bara bin Ma'rur alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema maneno yale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam walladhi ba'athaka bilhaq, ndiyo naapa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, lanamna'annaka mimma namna'u minhu uzrana fabayi'na ya Rasul Allah. Asema ndiyo, sisi tutakupa bai'a wewe, tutakukinga wewe vile tunavyozizuia sisi, tunavyozikinga sisi uzuri zetu. Tupe bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uzur maana yake ni jamu ya izar, sio? Tutakuhami kama tunavyozihami sisi izari zetu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa bai'a, kisha akawaambia wale wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanahnu wallahi ahlu harbin, sisi ni watu wa vita, kwa hiyo vile tunaviweza. Warithnaha kabiran an kabirin, Tumevirithi vita sisi kutoka kwa wakubwa, kutoka kwa wakubwa zaidi, babu na mababu. Na kweli kwa kila siku wapigana Ausi na Khazraj, miaka nenda miaka rudi, mapanga nje nje. Kwa hiyo mambo ya vita sisi twaviweza, tumevirithi vita sisi kutoka kwa mababu na mababu, warithnaha kabiran an kabir. Wewe usiwe na wasiwasi, sisi tutapigana. Bwana mmoja anaitwa Abul Haytham akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sisi baina yetu kuna baina yetu na baina ya kaumu fulani kuna ahadi, na sisi tutaikata ahadi hiyo. Sasa anamwambia, ya Rasulullah, tunaogopa kwamba sisi tukifanya hivyo tukavunja ahadi, maanake sisi tuna ahadi, au si wana ahadi, wanaingia mikataba na Mayahudi, mfano wa Bani Quraidha kama sijasahau, na Khazraj wameingia mkataba na Bani Qainuqa na kabila nyingine ya Mayahudi. Sasa mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tayari tushaingia mikataba hii na hawa Mayahudi, lakini sasa tukishaanza kuingia mkataba na wewe, sabidi tuikate mikataba ile. Sasa swali linakuja, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaogopea, tunachelea sisi kwamba tunaweza kukata mikataba hiyo. Thumma adhharaka Allahu, kisha Allah akakupa ushindi wewe ukadhihiri. An tarjia ila qaumika watada'una au watada'ana, utarudi kwa jamaa zako alafu utatuacha sisi. Wewe kwenu Maka, sasa umekuja hapa, sisi tumekupokea vizuri, tutachukua ahadi. Wakaa, ukishaona sasa umeshaanza kupata mafanikio, warudi kwenu, utatuacha sisi. Abul Haytham anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya, lakini kwa njia kama anauliza wakati wa mkataba ule, sababu lazima kila kitu kiwe wazi, sio? Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatabassam sallallahu alaihi wasallam, faqal ad-damu bid-dam wal-hadmu bil-hadm, mimi siwezi kuwaacha bwana, damu kwa damu, damu kwa damu na kuvunja kwa kuvunja. Kama kuvunja mkataba basi tutavunja mkataba. Mimi pamoja na nyinyi, kwa maana kwamba sitawaacha. Ana minkum wa antum minni, mimi ni katika nyinyi na nyinyi mwatokana na mimi. Uharibu man harabtum, nitampiga vita, nitapigana vita na yule mtakayempiga vita. Wa usalim man salamtum, na nitampa amani mtakayempa amani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akamwambia, akhriju ilayya minkum 12 naqiba, nitoleeni maarifu 12, liyakunu ala qaumihim bima fihim, ndio wakatolewa watu 12 kama tulivyoeleza hapo mwanzo. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo ilitokea katika bai'a ya Aqaba ya pili kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watu wa Madina. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika bai'a ile alikuwepo Al-Abbas, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa ala dini qaumi. Abbas ibn Abd al-Muttalib ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwepo pale wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia mkataba na watu wa Madina. Abbas alihudhuria pale, na yeye bado yuko katika washirikina, lakini ilibidi awepo. Sema naam, lazima niwepo kwa sababu huyu ni kijana wangu. Kama mtamkubali mumpokee, mumuhami, fabiha wa ni'ma. Mkishindwa bado jamaa zake wanao, kuna watu wa kumuhami, kwa hiyo mwacheni tu hapa. Abbas ile asabia yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado hajaslimu. Mfahamu? Wakati wa katika mkataba ule, hii riwaya akapokea Imam Ahmad rahimahullah ta'ala katika Musnad. Wakati wa katika mipango sasa, mambo yanaendelea, tayari mkataba ushapita, akapiga ukelele shetani akiwaambia, enyi watu wa Makka, hawa hapa Ansari wamekusanyika wataka kuwaua. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akawaamrisha watu kila mmoja aondoke arudi katika sehemu yake. Maanake washamsikia sheitani akipiga ukelele akiwatahadharisha watu wa Makka, Makureish. Bwana mmoja aitwa Abbas ibn Ubada ibn Nadhra akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hapa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, sisi tukitaka tutapambana na watu wa Mina kesho tu kwa panga zetu, tunaweza kupigana nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, lam nu'mar bidhalik, sisi hatujaamrishwa kufanya hivyo, walakin irji'u ila rihalikum, lakini rudini katika sehemu zenu, katika nyumba zenu au katika mahema yenu. Faraja'u ila rihalihim, wakarudi katika mahema yao. Asubuhi wakaja wale kundi la kibaru Quraishi, wakaja wale wakuu wa Quraishi wakaja pale, wakawa wanaulizia yaliyotokea, na inasemekana katika riwaya nyingine wakatoka Makuraishi mbio, wakawa wanapita katika mahema, kwa sababu watu wengine hawajui, wanauliza vipi, tusikia watu wamekusanyika wataka kutupiga vita. Wengine walikuwa usingizini wa corona, sisi tujue si kweli, habari za uongo. Tazama kweli kwa kalala huyu. Kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwepo, lakini alikuwa amelala hawajui chochote, na yeye alikuwa ni mkubwa. Vipi jamaa zako? Akasema hapana, hakuna kitu namna hiyo. Wakaona kweli hamna kitu, lau kungekuwa na kitu tungejua. Kumbe kitu kipo, isipokuwa wao hawajui. Kwa hiyo bai'a ikapita kwa salama, Ansari wakarudi zao Madina, wakawa tayari wamekaa sasa. Wakati wote wanajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atatoka Makka atakuja Madina, wanakaa wanasubiri sasa. Watu wa Madina wale watu 73, yani watu 75, wanaume 73, wanawake wawili, tayari walikuwa na habari kamili juu ya mipango ya kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndio walikwenda kuitengeneza mipango ile kwamba achana na watu wa Makka, njoo Madina, sisi tutakuhami ya Rasulullah, tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo mipango ilikuwa tayari ishawekwa tayari, na Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari alikuwa ashaletewa wahi juu ya kuhamia Madina, lakini kabla ya hapo ilikuwa hakujua ni ardhi gani, alipewa ishara tu, kwa sababu anasema raaitu fil manami anni uhajiru min makkata ila ardhin biha nakhlun, mimi nimeota usingizini kwamba naihama Makka kwenda katika nchi ambayo ina mitende. Fadhahaba wahli ila annaha alyamama au Hajar, fikra yangu ikawa imeelekea kwamba huo ni mji wa Alyamama, Alyamama Riyadh au sehemu za Hajar. Faidha hiya almadinatu Yathrib, kumbe hiyo ni Madina, mji wa Yathrib. Hii ni riwaya ameipokea al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, na kadhalika Imamu Muslim katika riwaya kuja inna Allaha awha ila ay haulai albiladi thalath nazaltu fahiya daru hijratik. Hadithi hii ni munkar, kuna riwaya imekuja namna hiyo, inna Allaha awha ila ay haulai albiladi الثلاث نزلت فيها فنزلت فهي دار هجرتك المدينة والبحرين أو قنصرين. Katika Sunan ya Tirmidhi ni riwaya ambayo ni munkar. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaonyeshwa mahali pa kuhamia kwamba ni ardhi yenye mitende mingi. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo insha Allah katika darasa nyingine tutaanza kutoa maelezo kuhusiana na namna ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa, kwa kiasi darasa 8, darasa ya 41 mpaka 48 itakuwa ndio mwisho wa juzuu ya kwanza. Tutasoma nasi ya yaliyomo kwenye kitabu, alafu itafuata sharhi baada ya hapo.
Kipengele cha nne tuishasoma. Kipengele cha nne.
Cha nne ndio kitu.
Kipengele cha mwisho.
Allahu musta'an. Hapo na kipengele cha nne bwana. Ni mwisho kipengele.
Warada Abu Bakr.
Ni mwisho vipengele vitatu.
وأراد أبو بكر أن يهاجر منعه الرسول وبقي معه في مكة.
Yote mna vipengele vinne. Sasa kwangu hakuna hicho.
الرابع: وأراد أبو بكر أن يهاجر فمنعه الرسول وبقي معه بمكة.
Allah sallam akataka Abu Bakar radhiallahu anhu kuhama, akamzuia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akabaki naye Makka. Ndio hivyo خلاص, ndio hivyo basi. Barakallahu fikum.
Katika riwaya ile ya kupelekwa Ibilisi, iangalie
Ina dhaf, naam, shay min ad-da'f katika Musnad ya Imam Ahmad. Ilikuwa ni hadithi ngapi?
hapa
Naam, sual, من عنده السؤال أو فائدة فليتفضل.
Khalid min darsi.
Iache kwanza, swala ingia darasa, iache kwanza. Nasema kuna vitabu vimewekewa taaliki kwamba kuna khilafu kama Isra na Miraj ilikuwa kwa roho tu au roho na kiwiliwili. Je, ni kweli kwamba Mama Aisha na Muawiya na Al-Hasan wanaona ilikuwa kwa roho tu? Na itafaa kushikamana na kauli hii? Haya yameelezwa katika Ashifa bitaarifi huquqi al-Mustafa, kitabu hiki cha al-Imamu Al-Qadhi Abu al-Fadl Iyad bin Musa al-Yahsubi al-Andalusi rahimahullahu ta'ala. Anasema masala ya khilafu iliyokuwepo fi haqiqati al-Isra, hal kana birruhi am birruhi waljasad, je, ilikuwa ni kwa roho au ni kwa roho na kiwiliwili? Sema thumma ikhtalafa as-salaf wal ulama, kisha wakhtalifiana as-salaf na maulama, hal kana usriya biruhihi au jasadihi, ala thalath maqalat. فذهبت طائفة إلى أنه إسراء بالروح وأنه رؤيا منام، مع اتفاقهم أن رؤيا الأنبياء حق ووحي، وإلى هذا ذهب معاوية. Anasema salaf wamekhtalifiana na maulama, je, ilikuwa amepelekwa kwa roho na kiwiliwili au kwa roho tu? Kwenye kauli tatu. Kuna kauli ya kwanza wanasema ni kwa roho, yani kwa ndoto ya usingizini, pamoja na kuwa wanaafikiana juu ya kuwa ndoto za mitume ni haki na ni wahi, na huo ndio msimamo alikuwa nao Muawiya. Pia imesimuliwa sema wahukia anil Hasani, imesimuliwa kutoka kwa Al-Hasan Al-Basri, walmashhuru anhu khilafuhu, na iliyo mashuhuri kutoka kwa Al-Hasan kinyume chake, hajasema hivyo. Wa ilayhi ashara Muhammad ibn Ishaq, na kwenye hilo ameishiria Muhammad bin Ishaq. Wa hujjatuhum qawluhu ta'ala wama ja'alna ar-ru'ya allati araynak illa fitnatan linnas, hatukuifanya ile ndoto tuliyokuotesha isipokuwa ni mtihani kwa watu. Wama hakau an Aishata annaha qalat, sikiliza maelezo na yale waliyosimulia kutoka kwa Aisha kwamba eti amesema ma faqadtu jasada rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, sikukikosa kiwiliwili cha mtume sallallahu alayhi wasallam. Sanadi hii fihi jahala, Sanadi hii ndani kuna jahala.
Wa qawlu, na kauli yake baina ana naim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema baina, wakati nilipokuwa mimi nimelala. Wa qawlu Anas wa huwa naimun fil masjid al-haram wa dhakara al-qissa thumma fi akhiriha fastayqadtu wa ana bil masjid al-haram. Na kauli yake aliposema, alipokea kutoka kwa Anas kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alikuwa katika msikiti mtakatifu amelala, kisha akaelezea kisa mpaka mwisho wake akafikia tena, nikajikuta nikaamka, nikajikuta niko Masjid al-Haram. Naelewa hiyo. وذهب معظم السلف والمسلمين إلى أنه إسراء بالجسد وفي اليقظة. Wengi katika salaf na wanachuoni wa Kiislamu wengi wameelekea kwenye msimamo kwamba Isra ni kwa kiwiliwili na roho. Wa hadha huwa alhaq, na hii ndiyo haki. Wa hadha qawlu Ibn Abbas, na hii ndiyo kauli Ibn Abbas wa Jabir wa Anas wa Hudhaifata wa Umara wa Abi Hurairata wa Malik ibn Sa'sa'ata wa Abi Habba al-Badri wa Ibn Mas'ud والضحاك وسعيد بن جبير وقتادة وابن المسيب وابن شهاب وابن زيد والحسن وإبراهيم ومسروق ومجاهد وعكرمة وابن جريج. وهو دليل قول عائشة، وهو قول الطبري وابن حنبل وجماعة عظيمة من المسلمين، وهو قول أكثر المتأخرين من الفقهاء والمحدثين والمتكلمين والمفسرين. وقال الطائفة mpaka mwisho wa maelezo. Kwa hiyo hali iko namna hiyo. وقال الطائفة كان الإسراء بالجسد يقظة إلى بيت المقدس وإلى السماء بالروح، واحتجوا بقوله تعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، فجعل إلى المسجد الأقصى غاية الإسراء الذي وقع التعجب فيه بعظيم القدرة والتمدح بتشريف النبي صلى الله عليه وسلم به وإظهار الكرامة له بالإسراء إليه. قال هؤلاء ولو كان الإسراء بجسده إلى زائد على المسجد الأقصى لذكره فيكون أبلغ من في المدح. Umeelewa? Mpaka hapo panatosha, ilikuwa jawabu ishapatikana. Lakini muallif anasema walhaqu min hadha was-sahih an insha Allah annahu isra'un bil jasad wal ruhi fi al-qissati kulliha, wa alayhi tadullu al-aya wa sahih al-akhbar wal-i'tibar, ولا يعدل عن الظاهر والحقيقة إلى التأويل إلا عند الاستحالة، وليس في الإسراء بجسده وحال يقظته استحالة، إذ لو كان مناما لقال بروح عبده ولم يقل بعبده. وقوله تعالى ما زاغ البصر وما طغى، ولو كان مناما لما كانت فيه آية ولا معجزة، ولما استبعده الكفار ولا كذبوه فيه. Lau ingekuwa ni katika usingizi, ni ndoto, makafiri wasingemkadhibisha. Angesema mimi jana nimeota nimekwenda mpaka Baitul Maqdis nikarudi. Hata angesema nimekwenda mara tatu, lakini nimeota nimekwenda mara kwanza nikarudi, tena nikarudi. Hakuna mtu angeshangaa, si ndoto. Na watu waota enda mbali zaidi ya hapo, lakini kwa sababu hakuwaambia kwamba kaota, kawaambia nimepelekwa. Ndio maana wakadhabuhu, wakamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena wakaritadi baadhi ya Waislamu, na watu walirtadi, waftutinu bihi. Naam, idh mithlu hadha min almanamat la tunkaru. Tafadhal, la yunkaru.
Kwa hapa muallif aliposema katika bai'atul aqaba ya kwanza akawa amempa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam alla yushriku billahi shay'an, alafu akataja na mengineyo, alafu mwisho akasema wa in asabu min dhalika shay'an fa amruhum ila Allah.
Inshaa ghafara wa inshaa adhaba, ina maana na shirki pia ameingiza aingiza.
Haingii kwa sababu nas maandiko yanapokuja hapo kuchukuliwa kwenye mengine pia utafsiriwa kwa mengine. Haifai kuangalia nususi kwa zile maelezo kwa jicho moja, hizi zote tumeziacha. Hayo, hiyo ni tabia makhawarij na rawafid. Subhanak Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Lakini kwa munasaba huu, kwa munasaba wa masiku haya, kuna umuhimu wa kurudi katika mada zinazolingana na mwezi huu. Kwa hiyo inshallah tutaliangalia jambo hili na maslahi yaliyopo. Kwa tukiona maslahi kuendelea na durusi zetu kama kawaida, fabiha wa neema. Maslahi kuendelea na mambo yaliyopo katika wakati huu, basi tutafanya namna hiyo.
Mfano mnako haya kwa nini tuandalia mudhakara ndani ya siku hizi? Ungetuandalia mudhakara fulani ambao unazungumzia mlango wa Bukhari, kwa mfano kwamba mudhakara wa Nabii Nabii Musa alayhi salam na ujumbe wake Nabii Adam baada ya
Hayo yote nayataja pia yatosha kwa siku hizi.
ya
Hao nayataja pia yatosha yote kwa siku hizi.
na mimi sikuwa na maana kwamba uandae ndani ya siku hizi 6,
Mwezi mmoja tunakwenda.
ikiwezekana hata mwaka mzima.
Kwa darasa zote zisimame.
Wote watoa, lakini kuandalia mudhakara bado umechukua. Ina maana kwamba ufundishwa mudhakara kwa pamoja mfano.
Tutasoma nini?
Hiyo ni kitu kimeandaliwa. Watu wanawake inakuwa ni bora. Kwa maneno kwa sababu unaona kila mwaka kinaongelewa. Kila mwaka